Hivyo. Watu wanaona kwamba mahali umeenda ni padogo, lakini Mungu aliye mbinguni anajua mahali amekuweka ni pakubwa.
Ni
Ndio maana mimi napoambiwa enda mahali fulani, naenda na nafanya kazi, na nikiwa Wizara ya Afya ilishine. Nakuja environment, hakuna mtu alikuwa anajua mazingira ni nini. Sasa hizi mazingira yamebaki aje? Nairobi ikiwa kama inang'aa.
Iko safi,
Nimekuja kwenye hii Wizara ya Ushirikisho na Huduma kwa Wananchi, gatuzi la Nairobi. Sasa watu wameanza kujua kumbe kuna mahali nitapiga complaint nisikizwe. Kumbe kuna mtu anaweza kuja wa serikali hapa chini atusikize. Kama pale Makongeni walinipigia wakiniambia kanisa wanabomolewa kwa sababu mahali wamejenga ni shamba la serikali. Nikaenda nikawaelekeza, nikawasikiza, nikawaambia kwamba serikali lazima ifanye kazi. Na wakaniambia nyewe kweli serikali lazima ifanye kazi. Pale Makongeni SDA.
No.
Wakasema tu tunaomba muda tujibomolee ili tubebe mali yetu. Na nikamwambia ni sawa, nikazungumza na wale wanashughulikia, wakawapa nafasi, wakapumua mali yao, wakatoa pole pole vile inafaa. Unaona?
Naam.
Hiyo ndio vile serikali inafaa ifanye. You involve the people because serikali ni ya wananchi, ndio stakeholders wakubwa. Sisi tu ni drivers. Sisi ambao tumepewa kazi kwenye maofisi, we are there just to drive it to the right direction. But wenyewe ni wananchi. Ndio maana unaonanga wananchi wakikasirika wanatoa serikali kwenye mamlaka wanaweka nyingine, kwa sababu wao ndio wenye serikali.
No.
Sisi tu ni drivers kuhakikisha kwamba kila kitu inafuatwa, sheria inafuatwa, wanaishi vizuri, maisha iko sawa, tunawaguide kwa sababu these are experts to guide them to live well. That's why nasema serikali ni ya wananchi, sio yetu tulio mamlakani. Yeah.
Naam, Mosiria, wakati ambapo reshuffling iliweza kufanya na ukapewa ofisi hii, kuna wengi ambao walisema kwamba kijana alikuwa na shine sana kuliko bosi wake, ndio manake wakampeleka kule atulie huko, hatutamuona kule nje. Wengine wanasema tutammiss sana Mosiria, labda unazungumzia yeye pia.
Kusema kwamba nilikuwa na shine sana kuliko bosi wangu, sidhani hilo, kwa sababu bosi will always shine. Napo shine hiyo mwangaza ni ya boss.
Alikuwa unasema kwamba umaarufu ulikuwa umepita kiasi.
Umaarufu hilo sijaliona, kwa sababu mimi najua ni kazi nafanya, na kama kweli umaarufu ilikuwa imepita kiasi, maybe wacha nitaenda nifanye research yangu pia nijue kama ni kweli nimekuwa Mimi najua tu najulikana hapa City Hall na wale watu wawili watatu wenye nimehudumia.
Wao ndo wanakujua. Wao ndo wanakujua. Unajulikana manake tuliona hiyo siku ambapo reshuffling ilifanywa kila pahali Mosiria, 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 kumaanisha kwamba umaarufu upo pale nje. Labda wewe huenda
Ni vile Mosiria ni mtu alikuwa na akipigiwa simu ni mfanyikazi wa kuja pale na kusikiza na anatatua shida yako.